Kama utakuwa mfuatiliaji mzuri wa soka, na hakika jina la Juma Mahadhi sio jina geni kwako. Huyu aliwahi kucheza Dar es Salaam Young African, lakini kwa sasa anaitumikia Geita Gold. Mara baada ya mchezo kumalizika akiwa amepoteza kwa goli 2-1 dhidi ya Simba, tulipata nafasi ya kuzungumza naye na alikuwa na haya ya kuzungumza.
Mmepoteza goli 2-1 dhidi ya Simba. Mchezo kiujumla leo mlikuwa mmeonekana mmebadilika sana. Mapumziko ya takriban wiki nzima inaweza kawa performance yenu imewajenga kuweza kurudi vizuri katika mchezo.
Mimi naamini sio likizo bali tu ni kujitambua, kwa sababu tunajua sisi tuko wapi na tunataka nini, na kutokana na mechi zilizobaki lazima tupambane tuweze kupata matokeo. Sema ndo kama hivyo, bahati haikuwa upande wetu, lakini mimi na imani kadri mechi zinavyozidi, yani kadri mnavyozidi kutuona basi mtazidi kuona performance tofauti tofauti. Na lengo letu ni kutaka kuwa na performance ya juu ili kuweza kufanya timu yetu watu wazidi kuiangalia. Kwa hiyo ndio maana umeona leo tumekuwa kama hivyo.
Kipindi cha kwanza Simba waliwawini sana, lakini kipindi cha pili mlibadilika sana. Mwalimu aliwaambia nini kwenye chumba cha kubadilisha nguo?
Mimi naamini unajua mwalimu akikaa pale, kwa sababu yeye hachezi, sisi ndo tunacheza, lakini kazi yake ni kuangalia mapungufu yako wapi. Kwa hiyo ndio alichokifanya, na tulivyotoka akatuambia mapungufu yako wapi na natakiwa tufanye nini, basi ndio tumeweza kubadilisha na kwenda tumecheza vile.
Lawama zilikuwa nyingi. Goli lilikuwa linaonekana la wazi, mmeshinda, lakini wachezaji hamkukubaliana nalo. Tukio hilo uliona?
Ya, tukio hilo nililiona, ila ndo mpira wetu utafanyaje? Kwa hiyo sisi tunaamini kile tulichokipata basi ndo tulichostahili. Hayo mengine ndo hivyo tena, haikuwa bahati kwetu.
Wewe ulivyoliona ilikuwa ni offside au mwamuzi?
Mimi nimeona goli kwa upande wangu, mimi nitaona goli, lakini kwa mtu mwingine naye atasema labda ni offside, lakini mwisho wa siku hichi ndo tulichokipata sisi, kwa basi tumeridhika tulichokipata, basi alhamdulillah.
Unaambia nini mashabiki wa Geita Gold ikiwa msimu huu unaonekana Juma Mahadhi ambaye tulimzoea yule wa kipindi cha nyuma ameanza kurecover na kuweza kurudi vizuri?
Mimi waniombee Mungu tu, kwa sababu mimi malengo yangu sio kuifanya Geita yani izofike, bali kuifanya Geita hiyo ni timu ambayo watu wakitaja Geita basi wanajua ametaja timu nzuri. Kwa hiyo naamini wazidi kuniombea Mungu, nitajitunza na nitapambana kuweza kuwapa furaha inshallah.
Upo Geita, kama Yanga ukiweka tena mzigo vipi? Utarejea Jangwani?
Mimi sio Yanga tu, yoyote akileta mzigo mimi nachomoka.
Hata Simba.
Yoyote yule, yoyote akileta mzigo basi itakuwa riski yangu inshallah, nitachomoka.
Haina noma mwana.
Poa poa.